Twende hapa kwenye kura tatu hizi hapa. Kura tatu hizi zilikuwaje, kinamna gani na zilikuwa na nguvu gani katika hii?
Nilikuanzia mwanzo nikuambia Zuberi, Waingereza wamekuja hapa wametoa elimu, lakini elimu ilikuwa inaitwa kiubaguzi
Ndio. Naam. Ndio.
kwenye shule zao za wamishonari.
Mm.
Sasa wazee wetu walikuwa na hofu kuwa ukimpeleka mtoto shule
Ndio.
huenda akaritadi, na ulikuwa ni muhali mkubwa mzee, mtoto apate elimu au abaki na imani yake.
Akaritadi. Ndio.
Hizi ni historia ambazo wakati mwingine kuzisomesha zinakuwa ngumu sana.
Mm.
Wakatoa masharti Waingereza ya kuingia kwenye kura tatu, mtu kupiga au kuchaguliwa
Mm.
lazima kwanza awe na elimu ya darasa la 12, awe amesoma mpaka darasa la 12.
Elimu ambayo ilikuwa inatolewa kwenye shule zao za kimishonari
Pili awe lakini hii darasa la 12 watu wakalalamika, wakashusha wakasema darasa la 10, hakuja shusha chochote, yote hayo ni yale yale.
ni yale yale,
Pili, awe na kazi ambayo inatambulika, isiyo nafanya kazi gani bwana, mimi na ubao wangu pale Ngamiani bwana, nimeweka nauza tungule, nauza nazi, papa. Hawachukui kama kazi ile, na hao ndio wanachama tano hao, na viongozi vile wanatoka humo.
yaani hivyo ni vikwazo tu vilikuwa vinawekwa.
Tatu, masharti kwa mengi lakini nakutajia ndio makubwa.
Mm. Ndio.
Utakapokwenda wewe kwenye sanduku la kura pale, unakuwa na kura zako hizi.
Tatu
Kwanza unampigia mzungu
lazima ya.
lazima, alafu unampigia Mwesha, alafu unampigia Mwafrika. Sasa mimi nikikusomea yale majina kwanza ya viongozi hapa Tanga,
Mm. Ndio.
alafu nikuambia bwana, sasa wewe hebu nitafutie katika hawa mtu mwenye darasa ya 12, mtu mwenye kazi ambayo inatambulika, Hamisi Heri, Kajembe, Tua Abdallah, Dhili Mgunya, Shembe, Mwawi Sadiki, humpati. Na hao ndio viongozi watano hawa.
Sasa
Sasa hao viongozi wa kuingia Legico utawapata wapi? Zuberi, unaelewa?
nakupata vizuri hapo.
Na nchi nzima ni hivyo, kina Tabora ni hivyo, kina Mwanza ni hivyo, hapa Tanga ndo hali ndo kama hiyo, ukina Dodoma ndo hali kama hiyo. Walipopata habari huko, ukienda Lindi huko, walipopata habari sema tuingii sisi kwenye uchaguzi kama huu, sisi hatuingii. Hakuna wakati, hakuna wakati
Mm.
chama cha tano kilipata mtihani
Kama wakati huu.
na karibu chama kife kabisa
Sasa.
kama mwaka 1958. Kwa sababu ukisema hivi manake ni kama vile tuambia sisi, nyinyi msiingie kwenye uchaguzi. Hawa watu unaotaka Waingereza sisi hatuna.
Mm. Kwa sababu vigezo walivyoviweka havikidhi kuwaweza.
Tutawapata wapi watu hawa? Wenyewe walikwenda mbali zaidi.
Ndio.
Mimi nimezungumza na mzee Germano Pacha katika wale watu 17 walianzisha chama cha tano wale.
Mm.
Nimemfuata Tabora. Tumekaa chini bwana kwenye ofisi yake, ilikuwa ofisi ya wazee walikuwa na biashara wanauza siku zile vitu shida.
Ndio.
Kwa wao walipewa leseni wanauza sukari nini, nimemkuta pale. Akaniambia bwana, sisi ile hamaki yetu Waingereza watufanyia hivi, ile hamaki yetu tulimjibu Mwingereza, tulimjibu kama alivyotaka yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Tukamwambia sisi kuingia kwenye huo uchaguzi wako huo,
Mm.
utaniwa radhi bwana, leo nitatumia sindano sasa kujipaka kinyesi.
Mm.
Umeshtuka wewe?
Eh.
Na kwenye kitabu hiki, kwenye kitabu mimi nimeandika hivyo alivyoniambia mzee Jafar Pacha.
Eh.
Hivi hivi nimeandika hivyo hivyo. Anaambia Waingereza, sasa wewe kuna kumjibu gavana, anaambia wewe unataka sisi tuingie kwenye uchaguzi. Yaani unataka kutuingiza kwenye uchaguzi kwa tupa kinyesi. Subhanallah. Wamepita watu nchi bwana wallahi.
Eh.
Sasa wewe wallahi, haya mambo tunazungumza mambo haya sasa, karibu wakati unaona nafanya utafiti wa kitabu hiki.
Ndio. Mm.
Haya mambo yamepita miaka mingi.
Mm.
Mzee Pacha anakuja juu kama vile jambo tu leo linatokea, anahadithia kama vile jambo tumeambiwa leo.
Wakati huo anakupa sasa hadithi ya hilo jambo.
Hilo ndio jibu la kufika gavana. Sasa gavana ile anasoma sasa, mimi na watu gani kwa nchi? Hawa watu mimi nimewapa nafasi. Sasa sio wataka kuingia kwenye bunge, mimi nitawaingizaje?
Mm. Ndio.
Si kama tutaka kuingia kwenye bunge, lakini sasa Nyerere kaiona ile, hakusema kitu,
Mm. Mm.
akafunga safari yeye na Amos Kisenge.
Ndio.
Amos Kisenge aliwahi kuwa kiongozi hapa siku za mwanzo za tano zile,
Mm.
akaja Dar es Salaam, akaja Tanga hapa. Sasa hii nazungumza na Sheikh Abdallah Rashid Sembe nyumbani kwake pale barabara 14. Tena nilipofika bwana, nilipomwambia kwamba nimekuja kuandika historia tano, alifurahi bwana sana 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 sana.
Mm.
Hao wazee bwana wamenisaidia bwana, hao wazee.
Ndio.
Ilikuwa tukishazungumza nikinyanyuka wananiambia, ah, sio toka kwanza, ngoja tupige fata. Sasa sema tena ndio kwa mambo kupigwa fata tena. Sema tupige fata, ile jambo nafanya kubwa bwana, likamilike.
Eh.
Historia yetu tujaandika bwana. Sasa vijana wakuja wajue sisi tumefanya nini nchi bwana.
Ndio.
Wasanii hizi wa vijana wakazania hivi mchezo mchezo. Sisi tumetoa jasho katika nchi bwana. Waithamini historia hii. Basi bwana mzee Sembe ninahadithia. Nasema bwana, kaja mwalimu hapa.
Ndio.
Tukaitisha halmashauri ya tano Tanga. Mimi nimeipa jina ya halmashauri, nimeita kamati ya kura tatu.
Mm. Kamati ya kura tatu.
Nimeita ili mimi mwenyewe ndo nimetoa jina hili, sio hiyo kuita hiyo, mimi nimeita kamati ya kura tatu, kamati ya kura tatu.
Mm.
Sasa hapo yuko Amiseri,
Ndio.
Mwalimu Kihere
Mm.
mwenyewe Abdurashid Sembe, Ng'anzi Mohamed. Huyo Ng'anzi Mohamed atakwenda Tabora vile vile katika wajumbe.
Ndio.
Mustafa Shauri. Mustafa Shauri huyu nikaja kumjua Ahmed baba huyu baba Ahmed, sio kama unamjua Ahmed Mustafa.
Ahmed Mustafa.
Sasa unamjua kijana wa Kiarabu hivi.
Mm, nasikia sikia.
Ahmed Mustafa na Ali Mustafa sasa babake huyo Mustafa Shauri.
Ndio.
Alafu Abdalla Makata.
Mhm.
Na hiyo ndio kamati ya kura tatu. Hao wamekutana kuzungumza na Mwalimu Nyerere, mkutano wa siri. Hata Dar es Salaam unajua kuwa rais wa tano yupo kwenye ziara Tanga, lakini hajui kule kapeleka nini.
Tanga, lakini hawajui wanaenda kuzungumza nini. Mm.
Mzee Sembe anasema mheshimiwa, siku zile walikuwa amwiti mwalimu, walimwita mheshimiwa.
Mm. Mheshimiwa.
Aliposema lile jambo, anasema sisi tumeshtuka, kwa sababu mtu yote anasema neno hili ni msaliti. Sasa rais wa chama anaweza kusaliti chama, utakuwa na chama tena hapo?
Hakuna.
Anasema tukashtuka sisi, mheshimiwa anasema nini? Tuingie kwenye kura tatu, kwa sababu kama tuja kuingia kwenye kura tatu, si tukikaa nje. Siku zile chama chenye nguvu ni ilikuwa United Tanganyika Party UTP cha wazungu, na hapa Tanga mashamba mkonge wakiendesha Wagiriki na Wagiriki wote walikuwa UTP, kilikuwa na nguvu UTP hapa.
Mm. Ndio. Wako vizuri kwenye ukwasi na bado wako vizuri kwenye upande wa nguvu pia.
Akasema UTP watachukua viti vyote, wakichukua viti vyote tano, sisi tutakuwa nje ya LEGICO. Ndio Waingereza wakatupa uhuru, na tutachukua nchi yetu tukiwa nje ya LEGICO? Hatuwezi. Sisi tuingie ndani ya LEGICO.
Na kurudisha kwa mzee Germano Pacha.
Ndio.
Germano Pacha anasema tulipokubaliana sisi kura tatu tukabadilisha kauli mbiu, tukawa tunasema tuingie kwenye kura tatu, tuitoe kura tatu.
Eh. Eh.
Ambaye wazee, wallahi wazee, bahati mbaya wameondoka, wangekuwepo leo tukawasikia wenyewe wakihadithia.
Aisee. Ni stori za kusisimua kweli kweli.
Sasa Tanga hapa bwana, chama kinapigwa vita bwana. Kwanza wana matawi yao makubwa manne yamepigwa marufuku: Korogwe, Handeni, Lushoto na Pangani.
Mm.
Yamefungiwa, hakuna kufanya kazi, hakuna kurecruit wafanya nani wanachama kufanya chochote. Chama kimelala.
Aisee.
Afu mwalimu tena kuja Nyerere na kuja kutuangushia zigo hili tena kuja kwenye kura tatu.
Kuingia kwenye kura tatu.
Sasa hii vipi? Lakini wakakubaliana.
Mm.
Mimi nimeita sura hii, nimeweka sura peke yake katika kitabu, nimeita Mkakati wa Tanga.
Mm.
Hii ni siri kubwa, hata Mwalimu Nyerere hajapata kusema, na kama Rashid Sembe asinge na hadithi ya mimi, hakuna mtu yeyote asingejua kuwa vipi walikwenda Tabora wakashinda, wakati chama kizima.
Isingejulikana pia.
Na hiyo kushinda na kwamba walipiga kura, basi kura zime
Zimetai.
ile goli la jioni ile 2-1, dakika 90, ile extra time ile, nataka ndio umeshachoka sasa, unafunga goli hilo.
Eh. Kitu kinaingia. Ndio.
Anasema bwana, katika wapinzani wakubwa wa kura tatu, Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU na Zuberi Mtemvu.
Mm.
Hao walikuwa wapinzani wakubwa.
Mm.
Lakini mwalimu kwa ujanja akamchukua Amos Kisenge kuja naye, na ndio alikuwa katibu.
Ndio.
Akamchukua Amos Kisenge msaidizi wake ili asijue huko anakuja kusema kitu gani. Mimi mzee Mtemvu alikuwa jirani yangu Dar es Salaam, Masaki, akatoka stafu.
Mm.
Alikuwa yeye anakaa Morogoro, lakini wanaye walikuwa wamejenga nyumba karibu na ninapokaa mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka kazini nikishuka kwenye daladala natembea pale, napita nje ya nyumba yake namkuta.
Mm.
Nikina pale mwamkia, basi tunazungumza.
Ndio.
Kura tatu yeye alipinga na nilipata mengi sana kuhusu kura tatu.
Mm.
Haya, wanakwenda Tabora sasa. Lakini mkakati wa Tanga washauweka vizuri kabisa. Nini tunafanya sisi tuweze kukubaliana katika hili, tuingie sisi.
Mm.
Tukishaingia sisi kwenye Legco, mambo yote yanakuwa mepesi.
Mm.
Uhuru ule pale bwana ukakuja. Basi mafika kwenye kura tatu. Fika Tabora bwana. Ni kisa kirefu, lakini nitakuanzia tu ndani ya chumba cha mkutano. Walifanyia chumba cha mkutano kwenye hall, parish hall, hall la kanisa Katoliki pa Tabora. Mpaka leo lipo na wenyewe wameweka bango pale kueleza kuwa hapa ndipo ulipofanyika mkutano kura tatu.
Nikurudishe nyuma kidogo hapo Mzee Muhammad.
Naam.
Umesema kwamba kuna mambo ambayo wao walikuwa wameweka kama maazimio katika kile kikao cha siri ambacho kilifanyika juu ya kuipinga kura tatu.
Zuberi, kuwa na subira, utaisikia hiyo. Nakuja huko. Utaisikia hiyo.
Sawa sawa.
Mkutano ulikuwa kama siku 4, una ajenda 60. Ushasikia mkutano ajenda 60 kwa siku tunasema ajenda 15.
Ajenda
Lakini wale wajumbe wamekaa pale, roho zinawapiga namna hii.
eh,
Wote wana hamaki, wanangoja ile ile ya kura tatu. Hiyo imepita bwana, sijui wakuu Rukwa, sijui hiyo imepita bwana. Wapi hapo mwisho wanangoja wote wanasubiri.
wasubiria zile zao. Mm.
Fika kura tatu sasa, ajenda kura tatu. Sasa mkakati wa Tanga.
Ndio.
Lakini walipokusha kukubaliana kwa Tanga,
Mm.
wakaambia mheshimiwa, sisi bwana hatufanyi jambo lolote bwana bila kumshirikisha Allah.
Ndio.
Lazima tufanye tawasul.